Nipo na Machiri. Machiri, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Furaha ya leo unaionaje Machiri?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anaendeleza furaha kwetu sisi wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote tuseme kitu kimoja, tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunapewa kile ambacho tunakihitaji mashabiki. Inaonyesha ni namna gani tunavolipia kadi zetu za wanachama na tunavo approach mashabiki wengine ambao hawana kadi wakata kadi za wanachama. Hii ndio faida ya kukata kadi ya wanachama. Ukiwa na kadi ya wanachama ambao unailipia shilingi 24,000, lazima upate furaha katika mpira. Sisi furaha yetu ndio hii, kuona sisi tunashinda ndio furaha yetu.
Unamaanisha upande ulivyozungumzia kuhusiana na kulipia kadi ili upate furaha, unamaanisha upande wa pili hakuna hawafanyi kama nyinyi mnavyofanya kwa maana ya kulipia kadi?
Hawana idara ya mashabiki na wanachama. Upande wa pili hiyo idara hawana. Umeshawahi kusikia Simba wana idara ya mashabiki na wanachama? Sasa hivi ndio wanataka kuanzisha idara ya mashabiki na wanachama. Na mimi nikwambie kitu kimoja, yani unapotaka kuwa katika timu bora na timu ambayo inatakiwa iwe ya kidunia, lazima uwe na idara ya mashabiki na wanachama. Katika kitu ambacho Simba transformation zao walizozifanya na walipokosea, hawakuweka idara ya mashabiki na wanachama, ambao idara ya mashabiki na wanachama ndani ya Dar es Salaam Young Africans inaongozwa na Ibrahim Samueli. Ibrahim Samueli ndo anaongoza hiyo idara ya mashabiki na wanachama. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, kitu tunachokifanya sisi ni kuisupport klabu kwa namna yoyote. Umeona hapa Diana anapookota kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote
Kwa namna yoyote unamaanisha nini? Hiyo namna yoyote nataka uifafanue kidogo.
yani kiufupi nikwambie, kwa ninaposema kwa namna yoyote maana yake ni kwamba iwe pesa, iwe kusafiri, iwe kununua jezi, ribbon, mipira, mabegi, kila kitu tutafanya sisi ili tuwape viongozi pesa, watupe wachezaji wazuri, watupe maandalizi mazuri ya timu. Mwisho wa siku na sisi tuwasapoti kwa mtindo wa kutoa pesa kwenye klabu.
Na kuna la nyongeza nimeliona la kumpa mchezaji ambaye anafanya vizuri aliyojituma, mnampa sasampa mashabiki kama mashabiki.
Naam. Sasampa. Yani hiki ambacho tumekifanya mashabiki wa Yanga, mwendelezo huu tunaofanya, zunguka dunia nzima, sio barani Afrika, dunia nzima hakuna slogan hii ambayo sisi tunaifanya. Yani hichi kitu ambacho tunakifanya sisi, ya mchezaji anapokuwa amefanya jambo zuri kwenye hiyo mechi siku hiyo, kumpa pesa dunia nzima, sio Afrika bro, ni sisi ndo waasisi.
Nyinyi ndo waasisi
Yoyote atakayefanya ni kwamba ameiga ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
manake mnalalamikiwa kwa Young Africa ndo huwa mnaiga kila kitu, sijui masuala ya Simba Day, Yanga Day ndo wao ndo waasisi, nyinyi mmefuata. Hii mmeanzisha nyinyi.
Yani ukisema Simba yeye ana siku ya Simba Day, Yanga hana siku ya nani. Sisi tuna wiki ya mwananchi, wao wana siku ya Simba Day. Unaposikia siku nafikiri wewe ni mtu mzima na umeoa, unaelewa nini maana ya siku inapofika mwisho wa mwezi.
Lakini wao ndo waasisi wa matamasha.
Subiri nikwambie kitu kidogo. Unaposikia neno siku, maana yake ukiwauliza madada zetu wanajua nini maana ya siku. Kwa hiyo wenzetu wana siku ya Simba Day. Kwa hiyo hiyo siku ni kwamba kama ni mkeo huwezi kufanya chochote. Umeelewa vizuri? Ndio siku, ndio maana yake.
Ndo kumbe ndo manake
Ndio maana yake. Lakini sisi tuna wiki ya mwananchi. Maana yake ni wiki ambayo ya kufurahia kitu chochote ambacho unakiona kwako ukikifanya kina burudani. Yanga wana wiki ya mwananchi, hawana siku ya mwananchi, ila Simba Sports Club wana siku ya mwananchi.
wana siku Simba Day.
Ukiwauliza madada zetu nini maana ya siku, atakwambia ngoja igonge tarehe 1 au igonge tarehe 30 au tarehe 29, utajua nini maana ya siku kwa wanawake. Kwa hiyo Simba sisi tunaposema ni tunamfananisha na mtoto wa kike ambaye bado hajabalee vizuri. Umeelewa vizuri, bado hajabalee na bado hajaingia kwenye mifumo.
Machiri mbona unafika mbali sana?
Ndio nakwambia hicho kitu ambacho kipo ni kitu ambacho kipo wazi. Kiufupi nikwambie, si umenichokoza ndugu yangu. Yani hii ni idara au hii ni wizara ya masimango.
Naona unafika mbali sasa.
Yani hapa sisi unapozungumza na sisi ndio idara ya yaani hapo kwa wizarani, wizara ya masimango.
Kumbe nipo wizarani hapa. Sawa, mmecheza sasa hivi muda mfupi hapa mmetoka kupata pointi 3 za muhimu, lakini pia wenzenu sasa hivi nao wanaingia kazini, kwa maana wanaingia kucheza mchezo wao mkubwa kabisa pale Meja Isamuhyo.
Umeelewa vizuri? Naam.
Unaona nini kwao? Maana wamesema leo wao ndo wanaenda kupanda kwa.
Wanacheza na wagonga nyundo nafikiri wa Mbeya City, wa Mbeya, si ndio? Naamini mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu, na ukiangalia Simba sasa hivi kwa sababu wamepanganyikana, yani hawaeleweki mashabiki walivyo wanataka nini, hawaeleweki wachezaji wanataka nini, hawaeleweki viongozi wenyewe na benchi la ufundi linahitaji kitu gani. Naamini kwa 100% Simba anakwenda kufa. Nisikize mimi bro ninachokwambia. Simba anaenda kwenda kupigwa na Mbeya City ndani ya uwanja wa Meja Isamuhyo. Wanakufa hiyo saa moja. Yani mpaka ikifika half time Simba tayari kishapotea. Umeelewa vizuri?
Half time Simba shapotea
Half time Simba kishapotea. Yaani kama sio goli moja basi kishapigwa goli mbili.
mbele ya Matola.
Mbeya, yani katika kitu ambacho wamebugi na kitu ambacho nakiona wametenda dhulma na dhambi kubwa Simba Sports Club ni kumfukuza meneja. Alikuwa hana kosa lolote.
Kumbe meneja alikuwa anakukosha kabisa. Alikuwa ana pira la maana kabisa.
Hapana, ngoja nikwambie, yani meneja yule hakuwa mwalimu wa mpira.
Na ndio maana ulikuwa unamuona asimami simami ovyo, ila Suleiman Matola ndio alikuwa anasimama kwa sababu yeye ndio alikuwa ana leseni inayomruhusu kusimama na kuamrisha wachezaji wacheze katika mifumo gani. Lakini sio meneja aliondoka. Yule ni meneja na wamefukuza ili kuwadanganya mashabiki wa Simba ionekane kafukuzwa kocha. Wameenda kufukuza meneja, mimi nawasanua. Wamefukuza meneja na wamemwacha Suleiman Matola kama kocha mkuu aendelee kufanya nini? Kubaki. Timu ilikuwa ina meneja, haikuwa yani timu ilikuwa na meneja na Matola ndo alikuwa kocha mkuu. Kocha mkuu, nisikize mimi, kocha mkuu alikuwa Suleiman Matola, ila bwana mkubwa Matatu alikuwa yeye ni meneja wa timu. Kwa hiyo wameenda kumfukuza meneja wa timu. Mimi niwaambie Simba ni wasanue, mtaleta sana makocha. Issue sio makocha. Issue sio makocha. Issue ni kuanzia kwenye uongozi na Suleiman Matola mwenyewe. Uongozi mzima wa Simba Sports Club hawajui mashabiki wao na wanachama wanahitaji kitu gani. Umeelewa vizuri? Lakini pia ukija katika idara hii ya makocha hapa katikati, benchi la ufundi, makocha wakuu wote wanaokuja, zaidi ya makocha watano wa jana au wa sita amefukuzwa, si ndio? Anabakia Matola. Umeelewa vizuri? Matola ndio mwanga mkubwa anayewaroga makocha wote wanaokuja.
Tafadhali.
Leo si ndio nakwambia Matola amepata pro yake bro ya ukocha lesson A nafikiri au B aliyoipata, ambao anaruhusiwa kusimama kwenye game za kimataifa za klabu bingwa, kusimama kama kocha mkuu. Amesomeshwa na Simba. Sasa anataka kurudisha fadhila, anarudishaje? Wakati kila akipewa timu kama hivi sasa amepewa timu, unamhesabia mechi 3 4, wanaleta kocha mwingine. Kwa hiyo anachokifanya Matola ni kuendelea kuwaroga makocha waondoke ili abaki yeye apewe timu. Mimi niwaambie Simba Sports Club, kama mlimsomesha Matola, mimi nawasanua, kama mlimsomesha Matola mlitumia pesa nyingi, muaminini Matola, mpeni timu angalau mwaka mmoja.
Uwasanue.
Akishindwa aondoke, ndo mlete makocha ambao mnawataka. Kinyume cha hapo ataendelea kuwaroga makocha wote wanaokuja ili amini, akae yeye akiamini kwamba yeye anaweza kufanya kile ambacho anakifanya. Lakini yote kwa yote, mimi niwaambie, mchawi mkubwa wa Simba Sports Club kwa upande wa makocha ni Suleiman Matola. Anataka abaki yeye wakati uwezo wa kufundisha timu hana. Wamsusie hiyo timu ndani ya mwaka, waangalie shughuli.
Wamsusie hiyo timu.
Wamsusie timu, wamwachie. Yes, anawaroga wenzake. Anawaroga wenzake ili abaki yeye. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wamwache. Umeelewa vizuri, wamwache.
Machili tutegemee ndo mmeshawaka tena mmeshakuwa juu, au tutegemee kuwa kwamba kuna kushushana shushana hapa, kwa sababu katikati kulikuwa na kushushana sana
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani sisi tukikaa juu ndo tumekaa juu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia kwenye michezo sisi tuko juu kwa michezo miwili kama sikosei. Si ndio? Mwenzetu tumemzidi michezo miwili. Na ukiangalia sisi leo ni tuna pointi 13 kama sikosei, sio? Ambao Simba Sports Club ana pointi 9 kama sikosei. Ndio? Kwa hiyo leo naamini Simba Sports Club anapoteza mchezo wake. Sio hesabu za vidole. Sisi tunatumia calculator ambazo zimekamilika OG. Wao walitumia calculator na wakakuta betri zote low. Hakuna betri inayofanya kazi. Mwisho wa siku wakaona hazifai, wakaanza kutumia nini? Vidole, hesabu za kitoto, wanatumia vidole, mara wanachora vichwa, wanafanya fanya hivi. Yote ni nini?
ili hesabu ikamilike.
Wanapiga ili hesabu ikamilike kwenye klabu bingwa. Lakini sisi sio watu wa hivyo. Mimi naamini kabisa Simba Sports Club tunamwambia ubingwa tunakwenda kuchukua mara 32. Na yeye tunasema kabisa tunapokutana naye kwenye dabi tunaua mara ya 7. Tunakutana naye tena raundi ya pili tunaua mara ya 8. Tunamuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudura zake aliyeumba mbingu na vilivyomo ndani ya mbingu, aliyeumba ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi, tukutane na Simba katika FA tuue mara ya 9, alafu tumuombe mechi ya kirafiki pale Bunju tumalize ya 10.
Dua nzito.
Huo ndio mjadala wetu na ndio msimamo tuliouweka Dar es Salaam, ndio malengo kuu mama ambayo tumeyaweka sisi.
Kwenye idara yenu ya kamati ya masimango mna neno gani labda la kumalizia?
Naam. Katika idara yetu ya kamati ya masimango tumehifadhi risiti za ndugu yetu msemaji au sobana wa Simba Ahmed Ali. Tumemhifadhia risiti yake kwamba amesema mambo mawili. Kuna moja alisema kama unaona una uhakika wa kwenda robo finali usitoe nini? Usitoe jezi za kimataifa. Na ndio maana tumeona kwa sababu yule bwana mdogo ana maono ya mbali. Ana maono ya mbali, hawakutoa jezi za kimataifa.
Kwa sababu
Mwisho wa siku wakaika jezi zao zile zile wakabandika tu logo. Umeelewa vizuri?
kwa maana hiyo kama hawana uhakika.
Ukizishika vizuri ukizibandua. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili amesema yeye hatoi utamu. Mara mbili ina maana amefungwa, sio ametoa nini? Utamu. Akifungwa mara tatu ndo anatoa nini? Utamu. Tunaamini kabisa mara tatu anapigwa na Express, atakuwa mwenyewe amekiri na risiti zake tumezihifadhi, tamrejeshea.
Amekiri kwamba ametoa.
Kaka ukinitafuta akishafungwa na Express, nitafute risiti zake tunazo.
Machili nikushukuru sana. Anasema risiti zake anazo.
Asante sana kaka, asante.
Huyu ni Machili wa Yanga.